Bwana, habari kubwa ambayo imetrending kwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni kumuhusu mchezaji aliyekuwa katika kunako klabu ya Young Africans, namzungumzia Feisal Salum Feitoto, ambako kwa sasa hivi inavyodaiwa kwamba ameweza kutimkia kunako klabu ya soka hapa nchini Tanzania bara, naizungumzia Azam Football Club iliyoko Chamazi. Na naweza nikasema ni huzuni kwa wana Jangwani, lakini pia ni furaha kwa mashabiki wa Azam Football Club, kwa sababu Feisal Salum Feitoto alikuwa miongoni mwa mchezaji ambaye alikuwa akiweza kuipatia matokeo Yanga endapo tu ikatokea kwamba imeweza kushindwa kabisa kuweza kuipa matokeo klabu hiyo, basi Feisal Salum Feitoto huwa anatumia uwezo wake binafsi na ubora wake wa mashuti yanayotokea nje ya 18 na yaliweza kunyooka kuweza kufikia moja kwa moja kuweza kuwasumbua makipa, muda mwingine pia kuweza kufunga. Ameweza kuisumbua klabu ya Simba Sports Club, lakini pia na baadhi ya klabu nyingine hapa nchini Tanzania bara. Lakini pia Azam yenyewe ilishawahi kupata kipondo kutoka katika mguu wa dhahabu wa Feisal Salum Feitoto. This time around ameweza kutimkia kunako klabu ya Azam Football Club. E bwana, turudi moja kwa moja katika swala zima lenye utata kuanzia sasa hivi katika mitandao ya kijamii kuhusu kuondoka kwake, kwa sababu ukiangalia klabu ya Azam Football Club hawajathibitisha kumpokea Feisal Salum Feitoto, lakini pia klabu ya Young Africans haijathibitisha pia kuweza kumuondoa Feisal Salum Feitoto kunako kikosi chao. Na mpaka sasa hivi ukweli ni kwamba ukiangalia katika moja ya ukurasa wa Instagram wa kwake Feisal Salum Feitoto unaona kabisa kwamba pale juu alikuwa ameliweka neno Young Africans, lakini this time around ameweza kulitoa neno lile. Lakini pia kuna posti mbalimbali ambayo inatapakaa ama inazagaa katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Feisal kuweza kutoa shukrani ama kuwashukuru wananchi, lakini pia kuweza kuwashukuru mashabiki na Young Africans kwa ujumla na viongozi wao. Posti hiyo inasema kwamba na nukuu kile ambacho Feisal Salum Feitoto ameweza kukiandika na kukiweka pale. Amesema kwamba umekuwa wakati mzuri sana kuichezea klabu ya Young Africans, Yanga klabu yenye historia kubwa na ya kuvutia nchini na Afrika yote. Tumekuwa na nyakati nyingi mchanganyiko, tulifurahi pamoja pale furaha ilipokuja uelekeo wetu na tulihuzunika pamoja nyakati mbaya zilipotutokea. Akaendelea kwa kusema nitakumbuka mengi mazuri yaliyotokea pamoja na nitasahau yote mabaya kwa haraka sana. Kila nikikumbuka mashabiki wa wananchi moyo unakuwa mzito kuwaaga, hivyo hivyo kwa wachezaji wenzangu na viongozi pia. Upendo mlionionyesha tukiwa pamoja kwenye shida na raha, lakini lisilobudi hutendwa au hunenwa. Kwa hiyo leo nasema kwa heri wananchi, ila maisha ndivyo yalivyo, mambo huja na kupita na kuna wakati yanajirudia mpaka wakati mwingine tena. Kwa heri ya kuonana. Alafu tukaona pale chini kuna ile namba 6 yake mgongoni, kisha tukaiona saini yake Feisal Salum Feitoto pale, na hii ikathibitisha dhahiri ya kwamba pengine Feisal ameweza kuondoka kunako klabu hiyo ya Young Africans. Lakini pia kuna voice note pamoja na clip ya video ambayo inatapakaa kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Feisal akiwa anazungumza kwamba mpira ni popote pale inapotokea bahati ya kwenda kucheza mahali basi naweza kuondoka, kikubwa ni maslahi. Na hii pia ikawafanya watu wengi kuamini kwamba pengine Feisal anaondoka ama anatamani kuondoka katika klabu hiyo, na tukaona nguvu zetu zote tuziweze kuzielekezea kunako aliyekuwa msemaji wa Young Africans, namzungumzia Haji Sunday Manara, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye huwa hupendelea kuzitoa habari kabla uongozi haujaweza kuzitoa, na tukaona kwamba hakuna chochote alichozungumza isipokuwa kwenye ukurasa wake wa Instagram Haji Sunday Manara aliweza kuposti picha fulani, alafu akaandika usilolijua ni sawasawa na usiku wa kiza. Lakini pia leo ameweza kuweza kuibuka tena na kukanusha kwamba kusema kwamba mchezaji aliyekuwa mchezaji wa Young Africans Feisal Salum Feitoto ameweza kuondoka rasmi katika kikosi hicho na kuelekea katika kikosi cha wanarambaramba, na wazungumzia Azam.
Na amedai kwamba mshahara wake atakaolipwa huko ni milioni 17 na hela yake ya usajili milioni 390 ameweza kukabidhiwa na ahadi kibao, ikiwemo kununuliwa gari la kifahari, lakini pia kujengewa jumba la kifahari pia. Na wazazi wa Feisal Salum Feitoto nao waliibuka na kuthibitisha hilo kwamba Feisal Salum Feitoto kwa sasa hivi hayumo kunako klabu ya Young Africans, isipokuwa yupo kunako klabu ya Azam Sports iliyoko Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo naweza nikasema poleni mashabiki wa Young Africans, lakini pia hongereni mashabiki wa Azam Football Club kwa sababu wameweza kupata mtu na nusu, mtu ambaye ukiangalia umakini wake na namna ambavyo anavyocheza mpira na kuufuatilia, unaona kabisa Feisal Salum Feitoto amekuwa mchezaji bora na mchezaji pendwa kwa mashabiki wa Young Africans, lakini pia amekuwa mchezaji wa dhahabu kwa shabiki wa Young Africans kwa sababu amekuwa mchezaji ambaye aliwahi kuamua mechi pasipo mtu mwingine yoyote kuweza kuamua. Lakini vile vile naweza nikasema pole kwa baadhi ya mashabiki na wachezaji kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia Feisal alikuwa ni mtu ambaye alimpenda kila mchezaji na alionyesha upendo hususani Fiston Kalala Mayele. Feisal alikuwa ni best friend wake, rafiki yake wa karibu na vitu vingine kama hivyo. Lakini this time ameweza kutimkia kunako klabu ya wana Rambaramba Azam Football Club iliyoko ligi kuu hapa nchini Tanzania Bara. Kwa upande wangu mimi naona ni kitu kizuri kwa sababu anapaswa kuweza kubadilisha mazingira ya mpira ili kuona kiwango chake ama kipaji chake kipo katika namna gani. Kikubwa tu kwamba nikupe nafasi wewe shabiki wa Feisal Salum Feitoto kunidropishia maoni yako hapo chini afu kuniambia je, kwa upande wako wewe unaona ni sawa, na komenti yako mimi nitakuja kupita nayo, lakini tunaendelea kuzifuatilia kwa kina. Endelea kusubscribe kwa wingi katika chaneli hii ya Ramso TV, alafu kisha hapo tutakuja kudropishia habari zote kamili kumuhusu Feisal Salum Feitoto, usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwemo klabu kubwa hizi Simba, Yanga pamoja na Azam, alafu kisha tutakuja kushare na wewe kwa ujumla.